Huu ni ulimwengu wa tofauti ambapo maajabu yanapita mipaka ya kawaida. Boom shakalaka, mtaa kwa mtaa, kukuonyesha nguvu ya vitu vya kawaida vinavyogeuka kuwa maajabu. Burudani yenye msisimko wa kuukonga moyo wako inapatikana hapa. Ucheshi uliochanganywa na elimu, kila kipande cha maajabu kinafanya moyo wako kupiga kwa kasi ya mshangao. Karibu kwenye Kuona Kuamini na Boom Shakalaka.
Kuna maandiko fulani ya dini yanasema kwamba hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, una uwezo kuamuru mlima utoke upande mmoja vup uende upande wa pili, mlima huo. Sasa sijui kama nimenukuu vizuri ya maandiko, ila kwa kuwa tunaongelea swala la imani, je, una imani? Ana edit Boom muongo. Sasa siko hapa hivi kwa ajili ya kuhubiria kwamba okoka au fanya nini, ila nataka tujiulize swali moja. Je, huwa unaamini unachokiona au unaamini unachokisikia? Naitwa Boom. Naitwa Boom Shakalaka, kijana wa kawaida kabisa Tanzania, isipokuwa sehemu moja tu na uwezo wa kufanya magic. Napenda kucheza na mitazamo ya watu kwa kuonesha magic kipindi ambacho hawategemei. Naweza kuwacha watu wakiwa wanashangaa. Kuna muda nawacha wakiwa wamepigwa na butwaa, ila mwisho wa siku ni kuwafanya watu wafurahi. Niite Boom. Karibu kwenye Shakalaka. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya imani, waga wanasema kwamba ukiweza kuongea kwamba kila kitu kina nafsi, haijalishi ni kiumbe hai au kiumbe sio kiumbe hai, kina nafsi.
Au sio? Kwa nini sio kiumbe hai kina nafsi?
Kwa hata hii meza wanaamini na nafsi
Kina nafsi.
Katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kama unaangalia kwenye movie za kichawi, waga unasikia yule mchawi kabla hajafanya kitu anaongea lugha za ajabu. Ile lugha ni kwamba anaamrisha nafsi ya kile kitu, ile nafsi wakielewana lugha inatii, ile nafsi inafanya alichofanyaje, alichotaka. Vipi, unaona kama ananiangalia hivi?
Amna, nakusikiliza.
Macho yanazama. Kwa sasa leo nataka nijaribu kuiamrisha nafsi kwa sarafu, tuone nini kitatokea. Sawa. Kwanza kabisa tutahitaji kuifunika. Sawa. Alafu pili tutafunika haswa. Isifanyaje? Isionekane. Sawa. Alafu nikiamuru katika lugha ya nafsi, ile sarafu itapotea.
Wapi? Itapotelea hapo ndani.
Itapotea humo humo ndani.
Hebu hebu.
Imepotea. Uamini
Ya really?
Tuichanganye, inabidi tuigeuze hivi. Okay. Kwa sasa tunaiamisha tena ile sarafu ipotee.
Bana bana ubati. Meza nzima hii.
Ah, imeyeyushwa bwana. Kwa hiyo hii glasi imepenya hapa katikati.
Imepenya hapa hapa katikati.
Ah.
Hebu rudia.
Ah, tu wajanja sana.
Kwa kwanza mwenyewe unaona uelewi. Unaweza ukapoteza kama glasi imepotezwa au unaweza ukapotezwa hapo dakika 2 alafu uko karibu naye.
Imepenyaje? Kabla hata demu wako unaweza kumdanganya tu. Unapotea. Hey, unamdanganya alafu unapotea.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea na glasi, ulikuwa unaongea na 200.
Irudiwe hapana. Mimi sijaona.
Rudia, rudia.
Tutakuwa tunarudia kila kitu jamani.
Amna, hiyo hapo irudiwe.
Nimependa, yani nimesurprisika sana.
Surprise sana. Live surprise ibaki mara moja.
Kumbe.
Ako nimechanganya. Kwa baada ya kuongea nafsi ya Ines nimezungumza nafsi hii hapa, ndio makosa yalipotokea. Kuna hili swala la imani, sawa? Unajua hizi imani, kuna imani watu wanapishana, kuna imani tofauti tofauti. Lakini kuna ile imani ambayo tunayo sisi binafsi, kwamba wewe binafsi unaamini kwenye jambo fulani. Je, ushawahi kuamini kitu fulani na kikatokea kweli?
Ndio.
Ilikuwa kitu gani ulichoamini?
Ilikuwa penati ya Yanga, Yanga ilikuwa penati.
Unaharibu.
Nikaamini Diarra atadaka na alidaka.
Alidaka. Hiyo ni imani nzuri. Sio imani haikuwa juu yako, ilikuwa juu ya kipa na mpigaji. Sasa nasema ile imani ambayo wewe ndio ulikuwa kwamba una 100 control kwamba naamini nikisoma hapa hivi patatoka, au naamini nitafaulu na ikafaulu. Ushawahi kuamini kitu kama hicho kikatokea?
Yeah.
Ilikuwa somo gani?
Somo. Cost. Cost account.
Kwa mambo ya hela hela. Sasa leo nataka kupima imani ya mtu, sawa? Kwa kutumia karata. Nitazichanga ili tuweze kupima imani. Au changa wewe. Maana nikichanga mimi utasema amekaa kimkakati. Alafu nachanga kihuni kabisa. Ushacheza kamari nini?
Hapana, sijacheza.
Mtoto wa Kinondoni mambo yake.
Sasa utachagua karata moja. Sawa. Chagua karata moja, nisiione. Chukua uoneshe wenzako, uoneshe na kamera, mimi nisione. Mimi naangalia pembeni.
Tayari.
Tayari. Umeonesha kwa kamera pia?
Tayari kashafunga.
Ah, poa. Ukiwa tayari ifunike. Ifunike. Alafu na hiyo ndio karata. Sawa. Tutaiweka sehemu kama hapa hivi. Mara nyingi watu wanasahau karata zao. Sawa. Wewe ndio ulichagua. Unaikumbuka? Usitaje. Sasa nataka uikumbuke karata yako na nataka uongozwe na imani yako kwenye kutafuta karata yako. Sawa. Hatua ya kwanza, tenganisha hizi karata makundi mawili. Asante. Hapo hapo. Alafu gusa kundi moja unalotaka. Ila hapa. Sawa. Tutaenda na hili kundi, sawa. Sasa taja namba yote kati ya 2 hadi 6.
4.
4. So utafanya hivi, utachukua karata utahesabu 1, 2, 3, alafu 4 ndio unafunua, sawa?
Usiniambie inakuja hiyo.
Haya. Taratibu hesabu, kunaweka hapa hivi 1, 1, weka hapa katikati. 2, 3, alafu karata ya 4 ifunue iangalie.
Uchawi.
2,
3,
4, 5, 6.
5.
Sasa.
Ah, imeisha. Kwa hiyo hata ingekuwa kwenye kundi lile kule ingetokea fresh.
Mbona kama sio lakini
Ndio yenyewe
Wenyewe.
sio ile.
ni sita ya mavi.
Nilikwambia tunasahau karata za wewe, ushasahau.
Amna, nimekuchallenge tu lakini ndio hiyo.
No.
Tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na imani, lakini tunafahamu ya kwamba imani inaweza ikaathiriwa na vitu mbalimbali. Vitu hivi vinaweza kuwa vile vitu ambavyo tunavisikia, muda mwingine ni vile vitu ambavyo tunaviona. Kwa mfano, wewe hapo ulipo, je, unaamini unachokiona au unachokisikia?
Huu ni ulimwengu wa tofauti ambapo maajabu yanapita mipaka ya kawaida. Boom shakalaka, mtaa kwa mtaa, kukuonyesha nguvu ya vitu vya kawaida vinavyogeuka kuwa maajabu. Burudani yenye msisimko wa kuukonga moyo wako inapatikana hapa. Ucheshi uliochanganywa na elimu, kila kipande cha maajabu kinafanya moyo wako kupiga kwa kasi ya mshangao. Karibu kwenye Kuona Kuamini na Boom Shakalaka. Ni Jumatano saa 12 jioni na marudio ni Alhamis saa 6 kamili mchana hapa Crown TV.